Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Dereva taxi Mousa Twaleb mwenye umri wa miaka 46 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kumteka nyara mfanyabiashara maarufu nchini Mohamed Gullam Dewji maarufu kama Mo. Mbali na shtaka la kumteka Mo Dewji, Twalib anakabiliwa na shtaka la kutakatisha fedha kiasi cha shilingi milioni 8 pamoja na kujihusisha na genge la uhalifu. Twalib ambaye ni mkazi wa Tegeta amefikishwa mahakamani hapo Mei 28 mwaka 2019 na kusomewa mashtaka yake mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Huruma Shaidi. Akisoma mashtaka hayo, wakili wa serikali Paul Kadushi akisaidiana na wakili wa serikali Wankyo Simoni amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi namba 42 mkwaju 2019. Kadushi alidai katika mashtaka ya kwanza mshtakiwa alijihusisha na genge la uhalifu. Wakili Kadushi alidai kuwa mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo kati ya Mei mosi 2018 na Oktoba 10, 2018 katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na Johannesburg nchini Afrika ya Kusini. Kwa makusudi alitoa msaada wa kutendeka vitendo vya jinai au uhalifu wa kupangwa kwa lengo la kujipatia faida. Katika shtaka la pili, Twalib anadaiwa Oktoba 11 mwaka 2018 katika maeneo ya hoteli ya Colosseum iliyopo wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, Twalib pamoja na watu wengine ambao hawajafikishwa mahakamani walimteka nyara Mohamed Dewji kwa nia ya kumhifadhi kwa siri na kumweka maeneo ambayo ni hatari. Katika shtaka la tatu, wakili Simon amedai Julai 10 mwaka 2018 katika maeneo ya Mbezi Beach wilaya ya Kinondoni, mshtakiwa alitakatisha fedha kiasi cha shilingi milioni 8 wakati akijua fedha hizo ni kosa la kushiriki genge la uhalifu na makosa ya kupanga. Mshtakiwa baada ya kusomewa mashtaka yanayomkabili, Hakimu Shaidi amesema mshtakiwa hatakiwi kujibu chochote kwa sababu mahakama hiyo haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo hadi mahakama kuu. Wakili Kadushi amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo umekamilika, hivyo wanafuatilia taratibu za kisheria kwa ajili ya kuwasilisha taarifa mahakama kuu. Hakimu Shaidi baada ya kusikiliza maelezo ya upande wa mashtaka ameahirisha kesi hiyo hadi Juni 11 mwaka 2019 itakapotajwa. Mshtakiwa amerudishwa rumande kutokana na mashtaka yanayomkabili kutokuwa na dhamana ya kisheria. Itakumbukwa kuwa Mo alitekwa nyara Oktoba 11 mwaka 2018 majira ya alfajiri katika maeneo ya hoteli ya Colosseum wakati akienda kufanya mazoezi, na alipatikana Oktoba 20 mwaka 2018 katika eneo la Gymkhana jijini Dar es Salaam. Subscribe MCL Digital.